Tunazalisha wastani wa kilo za korosho milioni 60 mpaka milioni karibu 80 Kwa msimu mmoja.
kwa msimu.
Sasa hicho ni kiwango kikubwa sana, tunatarajia tuende zaidi. Sasa unapozalisha kwa kiwango hicho, lazima pia useme kwamba tunapeleka wapi, tunabangua namna gani. Bahati mbaya, korosho zote tunazozalisha katika nchi hii zaidi ya asilimia 90 tunauza nje zikiwa ghafi. Na ukiuza korosho nje zikiwa ghafi, maana yake unapoteza ajira nyingi sana kwa Watanzania. Lakini pia unapoteza mapato mengi ambayo serikali ingeweza kuyapata kutokana, ungeweza kulipa mishahara, ungepata kodi na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo tunafikiri ni fursa tukiweka viwanda kwenye eneo la kubanguaji wa korosho, tunaweza tuka kama nilivyosema, tunakuza uchumi wa mkoa, lakini pia tunakuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo tunalipigia debe kubwa sana. Kwa sababu tuna hakika wa kulima korosho na zipo nyingi tunalima. Na miaka miwili hii mitatu ambayo mimi nimekuwa Lindi, tumezalisha takriban miche mipya zaidi ya milioni 7, ambacho ni kiwango kikubwa sana. Tulikuwa na miche ya korosho karibu milioni 10. Sasa kama katika miaka 3 tunaweza kuzalisha miche milioni 7, maana yake uzalishaji wa korosho katika mkoa utadouble. Sasa tunataka watu waje, tuwashawishi wajenge viwanda, na serikali kama nilivyosema imesisitiza kwamba tuende kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.